Wa jimbo la Ole wilaya Chake Chake wamempongeza mwakilishi wao Masudi Ali Mohamed kwa jitihada za dhati ambazo amekuwa akizichukua kwa kuendelea kuwaletea maendeleo endelevu kwa wote. Akizungumza kwa niaba ya mwakilishi huyo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Thabiti Osman Abdullah, ni wajibu wa wananchi kuendelea kuzitoa changamoto zao ili zitatuliwe kwa wakati na kiongozi waliyemchagua.
Imani huyu kijana tukamuomba na inshallah akapokea maombi akatutekelezea. Naomba turidhike kama nilivyoridhika mimi, maana mimi nimeridhika kiasi kikubwa kwamba kumkabidhi maombi yetu na tukaanza kupata ni mwanzo mzuri, lazima tuufurahie. Sasa mwanzo huu ni uendelevu kama walivyochukua ahadi jamaa waliokuja hapa kwamba huu ni mwanzo tu, yeye yuko tayari kuombwa na kutekeleza. Kwa hivyo linalonitia moyo zaidi ni kwamba ametutekelezea na bado yuko tayari kuombwa na kututekelezea. Inshallah akionaye kidogo ajue ni kidogo cha kuanza, kitakuwa chingi halafu. Lakini kwa kweli si kidogo, kwa sababu tulikuwa hatuna tukapata, kwa hivyo si kidogo.
Kwanza mimi ni shukuru sana Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Ole, Mheshimiwa Masudi, kwa kutuwezesha tena leo kwa mwendelezo wake huu, kwa kuwa kila msimu anatupatia vifaa vya maandalizi na fedha taslim kwa ajili ya usajili. Na niseme kwa kipindi cha nyuma tulichokuwa tunacho sisi kama walimu, tulikuwa tunaiona changamoto kubwa kwetu sisi kwa jimbo la Ole. Fedha zilikuwa hazitoshi, wazazi walikuwa hawana morali kabisa ya kujiandaa na ligi kutokana na kwamba hawakuwa na mtu wa kuwawezesha. Lakini kwa kipindi ambacho kwa mheshimiwa mwakilishi wetu wa jimbo la Ole ameanza kutuwezesha, basi morality imerudi, imeonekana kubwa kwa wachezaji.
Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Ole. Kwa hiyo ujio wetu sisi kuja hapa ni kumwakilisha yeye kutokana na dharura ambazo yeye anazo, anashindwa mara kwa mara kuweza kuja yeye mwenyewe kuweza kusikiliza ama kutatua changamoto ambazo anazipokea zinazokabili jimbo lake. Kwa hiyo yako mambo ambayo aliyoelezwa juzi na mengine ambayo tumeshamueleza kipindi cha nyuma kupitia wananchi wanatueleza na sisi tunamfikishia. Kwa hiyo miongoni mwa yale ndio leo katuagiza yeye kuja kuyatatua kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu kamwezesha, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza ahadi ambazo yeye amekuwa anaziweka na aliziweka tokea hajapatiwa ridhaa, na ni mwendelezo wa ahadi zake.
Kwa upande wake, katibu wa jimbo la Ole Yakub Khalfani Shaha amesema kinachotolewa na mwakilishi huyo ni mwendelezo wa ahadi ambazo alikuwa akizitoa wakati akiomba ridhaa ya kupatiwa nafasi hiyo.
Ni utekelezaji wa baadhi ya ahadi zake, na ataendelea kusaidieni kwa sababu ana mpango wa kuleta jezi na mipira ndani ya mwezi huu unaofuata. Lakini vile vile alisema kwamba kwa mara hii na kwa vile alikuwa na majukumu makubwa, tumpokelee kile ambacho amekiwasilisha.
Katika hafla hiyo, wananchi wamekabidhiwa pesa taslim kwa ajili ya kununulia mipira ya maji, kumalizia ujenzi wa msikiti na timu 11 kupatiwa pesa za usajili wa timu pamoja na pesa za vifaa vya michezo. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.